Wengine sikukuu hii huko ndani hapatoshi, wamenuniana yani. Yaani unamwona yuko kwenye semina hapa, lakini anasema nikitoka hapa hilo libaba hilo nyumbani huko. Yaani hili baba hili nikitoka huko nyumbani hili baba hili. Wanawake wengi wamewafanya hata waume zao wagongwe na magari, wapate ajali, wanatembea na stress nyingi sana. Wewe mume wako unajua kabisa hana, alafu unalazimisha mambo ambayo unaona hayawezekani. Kwa nini usimtie moyo? Hatuna leo, lakini naamini mume wangu, ipo siku moja haya mambo yatakuwa historia tu.
Amen.
Unalazimisha, si ukakope, si ukakope, si ukakope. Nakwambia mimi haki ya Mungu nisipovaa Christmas hii, wewe baba fulani nisipovaa wewe. Na wengine wanakuwa wanapiga kabisa sorry. Namwambia nakwambia, yani hii wiki ya Krismasi mpaka mwaka mpya asipojiongeza, asipojiongeza na asipojiongeza, nakwambia asipojiongeza mzungu wa nne. Na nampa likizo, nampa likizo. Sema nampa likizo.
Sema tupone.
Mama huyo kaokoka huyo. Anasema nampa likizo. Alafu ni baba yenyewe unakuta alijaokoka. Linasema si ninakuwa nimeshajua mawazo yako. Mpumbavu anasikia na nikomoa mimi. Ninaandika message pale. Oya Mwajuma, tukutane. Isamilo B guest. Sasa unamkomoa ama unajikomoa mwenyewe? Alafu unashangaa ulikuwa umejipangia mwezi mmoja. Ni baba Mwajuma likija hata alikuulizi, halina habari. Kwanza ndio linakoroma tu nabuta na shuka, kwa sababu kuna sehemu huwa linakwenda. Unajikomoa mwenyewe. Mwanamke ambaye anajitambua hafanyi mambo hayo, hafanyi mambo hayo, hafanyi mambo hayo. Yeye anasimama kwenye msimamo ambao wa kumtia moyo mume wake. Anamwambia mume wangu, shuka, amka, jogoo limewika, amka mwanangu, amka mume wangu, nenda na kuombea mume wangu. Wiki hii ama sikukuu hii tumekula ugali, lakini naamini mwaka ujao tutachinja na sisi, mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo baba nyanyuka.
Amen.
Sema tupone baba. Tugue huyu akale kula.
Hezi mpi? Mpi? Baba anasema mchoyo haendi mbinguni.
Amen.
Injili tamu hii. Huyu Yesu huyu, kuna mtu anapona hapo.
Amen. Amen.
Jehova amekusudia.
Amen.
Eti wewe. Alafu mtu mwenyewe.